Mwijaku amekuwa ni mpinzani mkubwa zaidi katika upande wa entertainment anayoifanya Diamond Platnumz, na wimbo ambao ameutoa Diamond Platnumz, Mwijaku amekuwa ni mmoja ambaye kati ya watu ambao wameutolea maoni yao au comment negative kidogo, positive pia zikiwepo katika maoni ambayo ameyatoa Mwijaku katika ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ni ngoma ambayo inayofanya vizuri kwa hivi sasa, kwa sababu ndio ngoma ambayo ipo katika trend, ngoma kati ya ngoma mpya ambazo Diamond Platnumz ameweza kuiachia. Unaona bwana. Sasa kati ya maoni ambayo yamekuwa yakiendelea kusikika katika mitandao ya kijamii na ukubwa zaidi wa msanii huyu nguri Diamond Platnumz mpaka kufikia wakati kuweza kumjibu Mwijaku katika Instagram yake imeleta sintofahamu zaidi, kwa sababu imekuwa sio kawaida sana Diamond Platnumz kuweza kumjibu mtu akiwa ana comment tofauti na vile ambavyo yeye ametarajia kuwa hivyo ndivyo ilivyo. Basi tunaambiwa kwamba kupitia Instagram ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amesema kwamba msanii ambaye atakaye kuja kufanya vizuri kwa hivi sasa, anaofanya vizuri kwa hivi sasa, wapo wengi wanaofanya vizuri kwa hivi sasa, lakini pia kile ambacho Mwijaku amekizungumza inaonyesha jinsi gani Mwijaku ana mapenzi makubwa zaidi na msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesema kwamba siku akifariki Mwijaku ndiye atakuwa ni mtu ambaye atakayelia zaidi kuliko watu wengine wote. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Juma Isaka maarufu kama Diamond Platnumz alitoa maoni yake kwenye chapisho moja la Mwijaku huku Instagram ikidai kuwa kwamba katika watu ambao wanamkubali sana siku yeye akifa basi namba moja ni Mwijaku atakayelia sana. Diamond kupitia comment ya section kwenye post moja ya Mwijaku akiuponda wimbo wake mpya unaoitwa Nitatulizan. Unaona bwana. Kwa hiyo ameandika na kusema kwamba nimegundua siku nikifa wewe ndio utakayelia sana. Sasa kupitia hayo maoni ambayo yanaendelea au yameendelea kutokea, nini maoni yako wewe? Unadhani kwamba kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kitakuwa kina uhalisia kidogo au kutakuwa kuna ukweli ambao umejificha nyuma ya pazia, si ndivyo eh? Basi na wewe pia unaweza ukaingia katika maoni ukawa ni mmoja kati ya watu ambao watakaokuwa wakichangia ama wakitoa maoni yao kupitia hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa. Lakini imezoeleka tangu kitambo, tangu kitambo Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku hazijawahi kuiva katika upande wa entertainment, lakini wakikutana live ni watu ambao wanaonekana kufurahi kwa pamoja. Mwijaku anasema kwamba katika upande wa muziki auga anamkubali sana Diamond Platnumz, wakishakuwa wote wanaonyesha furaha zaidi, lakini kila mmoja akiwa kwenye kazi yake anatetea ugali wake. Mwijaku anatetea ugali wake kwa sababu kaisha waaminisha mashabiki wengi sana kwamba yeye ni mpinzani wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukimtafuta Diamond Platnumz katika East Africa alafu ukamtafuta mpinzani kabla hujaenda kwa Alikiba ambaye ni mshindani wake au mpinzani wake katika nyanja ya burudani au katika upande wa entertainment, utaanza kumgusa mtaalamu Mwijaku kwa sababu ndiye kijana ama msanii ambaye anaye mponda zaidi katika mitandao ya kijamii. Nikisema kwamba Mwijaku msanii, unaweza ukanielewa tofauti kama wewe ni mtu ambaye umeanza kumfahamu Mwijaku kama chawa au mtu ambaye anayezungumza zungumza tu kwenye mitandao ya kijamii. Kifupi kwamba Mwijaku ni msanii huyo hapa, ni msanii muigizaji Ameigiza tamthilia kadhaa huko nyuma, lakini pia ameigiza movie kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo ni professional katika upande wa maigizo, unaona bwana. Kwa hiyo sema tu kwa hivi sasa amepumzika au kidogo ameistopisha hiyo kazi kutokana na majukumu kuingiliana, lakini pia ni msanii wa muziki pia Mwijaku, kwa sababu ashatoa wimbo wake wa Singeli akimponda Diamond Platnumz. Kwa hiyo na yeye pia yupo katika kategori hiyo, unaona bwana. Kwa hiyo katika hiki ambacho umeweza kukisikia na haya ambayo yanaendelea kutokea, je, unadhani kwamba kitu ambacho alichokisema Diamond Platnumz kwamba siku akifa Mwijaku ndiye mtu atakuwa ni mtu namba moja atakayelia zaidi ya wengine? Bana, unaweza ukatoa maoni yako kupitia hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza. Pia unaweza kutoa maoni yako kupitia Mwijaku kwa jinsi ambavyo anavyozidi kuuponda wimbo mpya wa Diamond Platnumz. Basi nikushukuru sana kwa your time hadi wakati mwingine tena. Wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye. Mwijaku amekuwa ni mpinzani mkubwa.